Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi nudima nadma alhawa alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Wassalatu wassalamu ala man alladhi ba'atha fina rasulahu sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wallahu ma khalaqa alilahu wala bara basharan yura ka Muhammadin baina alwara. Nabii Musa akataka amue kwa kutaka kumuonya tu kwa kofi dogo tu kidogo, lakini kwa bahati mbaya hakukusudia. Alipomgusa tu kidogo yule jamaa akawa amefariki. Habari zile zikawa zinaenea chini chini kwamba kuna mtu ameonekana ameuawa, lakini hajajulikana nani amemuua. Kwa sababu lau ikijulikana kwamba Nabii Musa ndio kamuua Misri, ambaye ndiyo kabila la Firaun, bila shaka Nabii Musa kifo chake kitakuwa ni kibaya sana, japo amelelewa na Firaun. Zile habari mpaka usiku unaingia, hakuna ambaye anajua kwamba aliyeua ni nani, japo maiti imepata kuonekana. Ilipofika kesho yake, Nabii Musa kama kawaida, wakati anafanya jaula mjini, anazunguka huku na kule, akamkuta yule jamaa, yule Misri, yule Myahudi yule anapigana safari, anapigana na Myahudi mwenzake. Jana alikuwa anapigana na Misri, lakini leo anakuta anapigana na Myahudi mwenzake. Musa akaona yule jamaa anagombana tena. Musa akawa anataka aende kwa lengo la kuamua. Yule jamaa Myahudi alipomuona Musa akapiga hesabu, jana huyu jamaa kaniamua jana, huyu jamaa na habari zake ni hatari, jana kaua mtu kwa kofi tu. Sasa leo atajua mimi ni mkorofi. Jana nilikuwa napigana na Misri kanitetea, leo nagombana na Myahudi mwenzangu. Yamaanisha leo anaweza akanipiga makofi hata manne, na kama nusu kofi mtu alikufa, basi manne yatanisafirisha mbali sana. Sasa Musa wakati anawasogelea yule jamaa kaona hapa ni bora tu kumwaga ugali, watu wote wajue nani aliua. Ni Qur'ani inatukumbusha. Yule jamaa akanyanyua sauti akasema, ya Musa aturidu an taktulan kama kataltan nafsan bil ams in turidu illa an takuna jabaran fil ard wama turidu an takuna min almuslihin. Musa, unataka kuniua na mimi? Kumbuka wakati huo watu hawajajua ni nani aliyeua jana, wameona maiti lakini hawajajua muuaji. Ndio huyu anasema aturidu an taktulan kama kataltan nafsan bil amsi, unataka kuniua kama kataltan nafsan bil amsi, kama ulivyoua ile nafsi ya jana. Watu wote pale wakashikwa na butwa, Musa kumbe ndio kaua, kamuua Misri. Habari unajua umbea mshahara unaweza ukachelewa, lakini sio umbea. Umbea uko fasta, hasa wanawake. Shekhe wangu, siku hizi umbea uko hata kwa wanaume. Maneno ya kupokezana wanaita siku hizi, wanaita kuna umbea uliochacha, kuna umbea mpya. Mtu anakwambia, mwanamke unakuta anamwambia shosti, nataka ulioiva mtamu tena mbichi. Allahu akbar. Na mtu akiletewa umbea hana muda wa kuchunguza. Mungu anatufundisha, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Leo kama tungeifuata kauli hii, kusingekuwa magomvi baina ya Muislamu na Muislamu. Kama tungeifuata aya hii, kusingekuwa matatizo ya ummati Muhammadi ya kuja kulaumiana kwamba wewe ulinisema mimi ni mfupi, wewe ulinisema mimi nina tabia mbaya. Kwa sababu Mungu anasema anapokujieni fasik, mtu na habari, akakwambieni msikubali wala msikatai, kwa sababu antusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Mnaweza mkaja kumchukia mtu ambaye hana makosa na mkaja kumpenda mtu mwenye makosa. Kumbe zipeni muda hizo taarifa kwa muda wa siku mbili tatu, fanyeni uchunguzi kisha ndio mjue. Lakini sisi tukija tukiambiwa hapo hapo tunakubali. Habari za umbea kama unavyojua zinakwenda kuliko hata umeme wenye kumemetuka. Ghafla Firauni kapata habari, aliyeua maiti ya jana ni Musa. Firauni akawa mbogo. Asia anamtazama Firauni akienda huku apakaliki, katoa amri kwa jeshi, popote atakapokamatwa na atakapokutanwa Musa auawe, ima aletwe amekufa au aletwe mzima. Kama mtashindwa kumkamata kwa sababu ana nguvu, akiwashinda muweni hata kwa kumchoma mikuki. Firauni anatoa hiyo amri. Wakati Firauni anatoa amri hiyo, mtu akataliwi na wote. Kuna watu watakuwa tu wanakupenda. Akawepo mtu pale anampenda sana Nabii Musa. Wakati ile ripoti inamfikia Firauni, akaona amri inakuja, yeye akakimbia kwa haraka zaidi baada ya kujua Musa yuko katika eneo gani. Ndio Qur'an inasema wajaa rajul min aqsa almadinati yas'a, akamuona mtu rajul, mwanamume huyu, madinati yas'a, akitoka mjini, yas'a, akija anakimbia, yani yas'a Lugha, yani wanasema wenyewe watu wa lugha wanasema hapa imetumika ila haqun amru bil amru akhir fi sifati mushtarakati bainaha, watu wa balagha. Yani anakuja anafanya haraka, ni baina ya katikati ya kukimbia na kutembea. Yani haikujulikana alikuwa anakimbia, lakini yuko haraka sana. Alipofika akasema, ya Musa, e Musa, innal malaa yatimiruna bika liyaktuluk, nimeacha kikao huko mjini, viongozi wamekaa wanapanga mtu wa kuja kukuua. Fakhruju illaka min nasihin, ondoka, hizi ni nasaha zangu mimi nakupa. Usipoondoka Musa unauawa, ima whether you like or not, kama utapuuza ushauri wangu Musa unauawa. Qur'an inatueleza fakharaja minha khaifan yataraqab, Musa akaondoka hali ya kuwa anaangalia kusoto wala kulia. Hapa kuna tukio la pili lazima uelewe katika manabii waliohama sisemi Nabii Musa ni muhuni, naweza nikapata laana. Yani wamehama kimagumashi. Kwa mfano, nitoe mfano, umempa mimba mwanafunzi. Baada ya kupata mimba umetoka nyumbani umekwenda kutembea labda darajani, alafu huku nyuma unapigiwa simu na ndugu zako, polisi wanakutafuta ile kesi ya yule mtoto uliyempa mimba, wako nyumbani wakutafuta. Alafu wewe kule darajani umeenda tu na kipensi na kikoti tu, utapata nguvu ya kurudi nyumbani kuchukua nguo? Inabidi muda huo huo uanze kutoka nduki kuondoka kwenda kuendelea na mambo, kwa sababu ukija utakamatwa. Kwa Musa na yeye amehama kinamna hiyo. Musa kahama kama mtu anaikimbia, kahama tofauti na Mtume Muhammad. Mtume anahama Maka, watu wana taarifa Madina. Musa anahama, hajui ataenda wapi, hana chakula, hana nguo, lakini anatakiwa atoke. Kubaki kwake ni kufa kwake, lazima atoke. Ndio anasema khaifan yatarakab, akaondoka mjini akiwa na hofu, anaondoka, lakini mpaka hapo anaondoka Musa hajui anaenda wapi. Akaianza safari. Askari wametanda Misri, wanamtafuta Musa, yuko wapi? Musa akafanikiwa akaondoka. Wapi anaenda? Musa anaelekea Midiani, sasa hivi wanaita Lebanon. Huko nako kulikuwa nabii anaitwa Shuaib. Kulikuwa nabii mwingine huko alikuwa nabii Shuaib. Ndio Musa akawa ameondoka huko. Haikuwa safari ndogo, haikuwa safari, ni safari ya takriban siku 3 siku 4, kwa sababu hakuwa na kipandwa. Alikuwa anaondoka tu kwa miguu, anatembea zake. Sasa sitaki kuzungumza njiani kulikuwa nini kwa sababu ya wakati na muda ni kidogo. Lakini huu ulikuwa ni uwezo wa Allah kumjalia kutoroka, akakimbia. Ndio maana mimi huwa sicheki ninapoona mtu ananishinda nguvu. Maana zamani mimi kabla ya kuwa sheikh kidogo nilikuwa napenda sana kupigana. Siku moja nikakutana na mtu ananishinda ubavu. Alinipiga ngumi moja tu. Mimi mwenyewe nikajiamua, nikakaa chini, nimeshika shavu langu, nikaiona njia ya kwenda nyumbani ile, nikaondoka. Sikuogopa kuchekwa kwa sababu ni sunna. Musa huyo hapa anaondoka huyo. Musa huyo hapo ni nabii wa Allah, anaondoka hata kivurugu. Anaogopa nini? Anaogopa kipigo atakachokipata kitakuwa cha mbwa koko. Na mimi nikaogopa, nilikaa tu nikashika nikapapasa alipopigwa. Ilikuwa ngumi ya maana. Wewe fikiria toka utoto wangu mpaka leo naikumbuka. Ilikuwa ngumi ambayo imeweka historia katika maisha yangu. Mimi nilikuwa nasikia tu mtu anasema ukipigwa kofi au ngumi unaweza ukaona nyota. Siku hiyo niliona nyota bia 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 zinapita mbele yangu, na nikakoma kuchokoza watu wenye kushinda nguvu. Musa akaondoka. Kafika Midiani, katika eneo ambalo ni eneo ambalo watu hujaa kwa ajili ya kuna visima viwili. Riwaya moja inasema, riwaya nyingine inasema ni kisima kimoja. Isipokuwa watu kisima kile walikuwa wanatumia kwa ajili ya kunyoshelezea mifugo yao maji. Yaani wanaleta mifugo yao, lakini kile kisima kilikuwa kinafunikwa na jiwe. Lile jiwe ili lifunuliwe linatakiwa wanaume walioshiba 15. Nikisema wanaume walioshiba sio kama mimi. Sio kama mimi, wanaume haswa. Wanaume wenye mazoezi. Maana ninaposema wanaume walioshiba haswa mabounce wanakaa milangoni. Unapozungumza watu wa Musa wenye nguvu, sio kama hao wanaume wa Dar es Salaam hao wa siku hizi. Wanaume wenye nguvu ni wanaume wa wakati, kwa sababu watu wa Musa walikuwa ni wakubwa. Inasemezeka, wanasema historia inasemezeka walikuwa na nguvu za ajabu. Wafikiria jiwe linanyanyuliwa na watu 15, haliwezi kunyanyuliwa na mtu kama hakuna watu 15 mpaka watu 10. Kwa kunyanyua kwenyewe linabiringishwa hivi ili kisima kibaki kuwa wazi. Sasa Musa alifika katika yale maeneo akanyoosha miguu kakaa pembeni. Watu wakija kuchota maji wanamuona, na unajua mjini mtu ukiwa ni mgeni wenyeji wanajua huyu sio mgeni. Musa kawa serious, haongei na mtu, Hacheki na mtu, na hata akimsalimia mtu anaitika tu wasalamu. Watu wakifika kwa wanaulizana, yule mwanaume wa wapi yule? Yule ataua mtu yule. Watu mpaka wakawa wanaogopa kwenda kisimani. Musa alikuwa mwanaume miraba minne. Wanacheza. Ndio maana mtu kapigwa kofi kazimika hapo hapo. Mimi wanawashangaa hao vijana wa siku hizi, eti nani anasema mimi bouncer, mimi bouncer. Ungepewa bouncer kama wa Musa ingekuwaje? Mungu amewapa watu karama zao. Hata kwa Nabii Daudi. Mungu anasema katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema inna sakharna aljibala mahum yusabbihuna bil'ashi wal ishraq. Daudi, Nabii Daudi anasema isbir ala ma yaqulun wadhkuru abadana Dauda. E Muhammad, vumilia kwa matatizo ya Quraishi, wadhkuru abadana Dauda, na umkumbuke mja wetu Daudi. Umkumbuke nini? Kwa sababu alipewa nguvu na Mwenyezi Mungu. So, alikuwa na nguvu. Anasema inna sakhara aljibala mahum yusabbihuna bilashi wal ishraq. Na sio nguvu tu, Daudi alikuwa akikaa anaomba dua sehemu ambayo hakuna binadamu anaweza kuitikia dua yake, basi miti na milima inaitikia dua ya Nabii Daudi. Hawa ni watu wamepita katika dunia hii. Leo unamkuta mtu anajitangaza, mimi ni hatari, mimi haniwezi mtu hapa mjini, mimi ndo wa mjini. Mtu huyu ukimuuliza, kwani wewe unajua na namba? Mimi mwenyewe rais mwenyewe ananijua. Sawa, ni rais, ni binadamu. Haya, Musa aliyezungumza na Mungu yeye atasema nini? Musa akazungumza na Allah sauti kwa sauti, Mungu anasema, Musa anasikia. Nini kilitokea? Endelea kufuatilia vipindi vyangu hapa katika TV yako pendwa ya Al-Fatah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.